Tukio ambalo naweza kusema siwezi kulisahau na watu wanaweza kashangaa ni tukio la mmoja ya waandishi wa habari aliyeamua kubeba taarifa katika eneo fulani na kudai kuna vichwa vya watu vya watoto wamechinjwa na polisi wamefanya ufuatiliaji na vichwa zaidi ya 20 viko kwenye moja ya kituo cha polisi katika mji huu wa Mwanza. Taarifa ile ikazusha taharuki kubwa na kundi kubwa la watu wananchi wakafika kwenye kituo cha polisi, na polisi walipokuwa wakizuia, wao walikuwa wataki kusikia, wanataka kuona vichwa vya watu ambavyo mwandishi huyo wanamwamini kwamba vipo kituo cha polisi kama kielelezo, vipo kituo cha polisi kama kielelezo. Swala lile lilizusha taharuki sio tu kwenye kituo cha polisi ambapo sisi tunajihami na vitendo vya viashiria vya kigaidi. Ukiona kundi kubwa la wananchi linasogelea kituo cha polisi bila sababu za msingi, na hata ukiwaelezea kwamba sababu hiyo hazipo, wao hawaelewi, wameamini kwa 100%. Lile ni moja ya tukio ambalo nilishangaa na kusema kweli siwezi kulisahau, kwa sababu nililazimisha kupiga mabomu kuwatawanya wale watu, lakini na kumkamata mwandishi yule ambaye baadaye nadhani tulifanya reconciliation. Tuliweza kupatanishwa na baadhi ya wanahabari waliobobea na tukawekana katika mstari mzuri. Nasema polisi na wananchi wa Mwanza waliamua kwamba hatutaki uhalifu. Waliamua hatutaki uhalifu, na kweli wakafanikisha wao. Siwezi kusema mimi au sijui polisi wangu. Wananchi wa Mwanza waliamua wilaya zote, Ukerewe. Mnakumbuka matukio ya unyang'anyi wa zile mashine za majini na ugumu wa jinsi ya kufuatilia matukio ya majini, lakini wananchi wakiwemo wavuvi waliamua kwamba hatutaki matukio haya. Kwa hiyo sisi tulichofanya ni kusupport, kwa maana ya kuweka utaalamu wetu wa jinsi ya kushughulika na wahalifu wa namna hiyo, kwamba tufanye nini ili haya matukio yafike mwisho, huku tukizingatia mifumo ya kisheria, kwa sababu kuzuia, kukomesha inahitaji uweledi wa hali ya juu wakati wa kushughulika na kitu kama hicho. Lazima uzingatie sheria wakati wa kutekeleza mifumo hiyo ya kuzuia vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo mimi nadhani pongezi zaidi ziende kwa wananchi wa Mwanza wa rika zote.